Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri kwa siku ya leo katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kuthumwali. Habari kubwa ya siku ya leo. Tanzania imeombwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa kilimo utakaohusisha viongozi na watu mashuhuri pamoja na wadau wapya 3,000. Uamuzi huo umetangazwa na aliyekuwa waziri mkuu nchini Ethiopia Haile Mariam Desalegn katika jukwaa la mtandao wa chakula Afrika AGRF nchini Marekani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Katavi kuwachunguza watumishi wawili ambao wamekwenda kinyume na sheria na taratibu za kazi.
Watumishi wa aina hii hatuwezi kuwa nao mahali pa kazi. Amehama mahali, amefanya madude, ana kesi afu nampeleka mahali pengine, na huko tena hakuna utulivu. Hili nilikuwa nasisitiza kwamba tunahitaji matumizi ya mamlaka zetu, madaraka yetu vizuri.
Na huko nchini Marekani, mkutano wa viongozi wa Marekani na Afrika umeingia siku ya pili mjini Washington DC, ambapo ajenda kubwa ya mkutano huo kuzungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, utawala bora, usalama wa chakula, afya na fursa za kibiashara na uwekezaji. Na katika habari za michezo na burudani, shirikisho la soka nchini Morocco latoa tiketi 13,000 kwa mashabiki wa soka nchini humo, lengo kuwawezesha mashabiki hao kushuhudia nusu fainali ya kombe la dunia kati ya Morocco na Ufaransa hapo kesho. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.